Tulivyofanya tathmini ya kundi letu, tulikiri kwamba tupo kwenye kundi gumu, lakini ipo chance ya Young Africans kupambana kuweza kufuzu hapa. Na leo kila mmoja anaona. Wakati nyewe mnajadili kuhusu sare mbili za Yanga, mkumbuke bingwa mtetezi wa mashindano haya Ahli mwenyewe kapata sare mbili mfululizo. Si unanielewa Nasibu? Bingwa wa hii michuano Ahli ana sare mbili, sare kaipata away, sare nyingine kaipata wapi? Kwake. Kwa hiyo wananchi wanatakiwa watulivu, bado hesabu zetu zinakwenda vizuri. Mwenyezi Mungu atujalie sasa twende kwa nguvu kubwa, kwa sababu michezo inayofuatia, uzuri wa kundi letu, michezo miwili inayofuatia ni ya nyumbani kwetu. Tuwafikirie wenzetu ambao wao michezo miwili ni ya ugenini, yaani tuwafikirie Al Ahly sasa kama bingwa mtetezi, mechi inayofuatia anakwenda Algeria, inayofuatia tena anakuja hapa Kumasi. Tuvae viatu vyao, alafu tuwafikirie mashabiki wa Al Ahly na wao wanasema nini. Sio, unanielewa? Kwa hiyo maana yake kundi hili, kwanza tumshukuru Mungu, hesabu zetu tulizokuwa tumezipanga zinakwenda vizuri mpaka sasa. Tulitamani kushinda katika michezo mitatu ya kwanza, lakini kwa sababu kuna mzunguko wa pili, kuna pointi nyingine 9 za kupambana. Insha Allah, daima mbele, nyuma mwiko.